Bana, nataka kufahamu kwanza furaha yenu mashabiki wa Simba kwa kile ambacho kimetokea kwenye mchezo dhidi ya Prison. Ushindi wa goli 7 ni ushindi mnono kweli kweli.
Unajua kilichoumiza Prison ni ahadi ya milioni 30. Sasa ile milioni 30 sisi tumeikataa. Sasa tumetoka kuonyesha kwamba mpira sio milioni 30. Mpira ni uwanjani. Umeona? Mpira sio hela. Mpira ni uwanjani. Kwa matokeo huwa siku zote kwa uwanjani. Sasa furaha wana Simba leo ni zaidi ya furaha. Ukichukulia kuna mtu kaingia pale anaitwa Saido. Mechi yake ya kwanza anapiga hat-trick. Ni jambo gumu kwa mchezaji. Haijawahi kutokea. Mechi ya kwanza anapiga hat-trick. Kwa hiyo Simba tuna furaha kubwa sana leo.
Ushindi wa goli 7 nataka kufahamu ni ushindi mnono ligi kuu Tanzania bara mpaka sasa. Hakuna timu ambayo imewahi kushinda magoli mengi kiasi hichi msimu 22 23 kuanzia raundi ya kwanza mpaka hii raundi ya pili. Kwa wana Simba hili linatafasiri nini hasa?
Kwa Simba tunaichukulia kwa uzito mkubwa sana. Kwanza tunaangalia kikosi chetu na hili dirisha dogo ambalo lipo sasa hivi, pamoja na kwamba tumeshinda goli 7 lakini bado tuna mashindano makubwa sana. Wachezaji wa Simba waliopo nafikiri wana safa, yani wanajitahidi kuonyesha jinsi gani ya kuwafurahisha mashabiki na timu kuisaidia timu. Lakini yote kwa yote sisi kama mashabiki tuko nao, tuna support wachezaji wetu katika kila hali. Yani kwamba wamefungwa, wameshinda, wametoa draw, Simba siku zote sisi mashabiki tuko tuna furaha. Yani hatuangalii matokeo kwamba tumefungwa, hapana. Sisi tunachoangalia timu yetu inacheza uwanjani, imepata matokeo ya kufungwa, tunafurahi nao, tumeshinda tunafurahi nao, tumetoa draw tunafurahi nao.
Nyota wa mchezo kwako?
Nyota mkwanza wa mchezo leo naona ni Saido. Saido kapiga goli.
Hat-trick na assist moja.
Hatari sana. Mechi ya kwanza hat-trick, afu mechi ya kwanza anakuwa nyota na anakuwa ndo mchezaji bora katika mechi. Ni kitu kikubwa sana kufanya Saido.
Sawa. Uwepo wa Saido na Chama kwenye kikosi kimoja cha Simba ambacho kimeanza kimewafurahisha kiasi gani mashabiki wa Simba? Na siku za usoni unaona hii partnership itakuja kuwa nzuri zaidi?
Nafikiri itakuwa kubwa zaidi kuliko ya leo. Kwa sababu fikiria kwamba yule Saido ndo kaicheza mechi yake ya kwanza, lakini wameweka combination moja nzuri sana. Yaani wachezaji wamekuta hata Boko magoli aliyofunga kafunga magoli rahisi kwa sababu kuna watu katikati pale. Umeona? Sasa kwenye mechi zijazo nafikiri watakuwa vizuri zaidi ya hii.
Bana, nimezungumza na wewe sana kaka, amekaa kimya hapa. Nipe kidogo. Leo ushindi mnono sio jambo la kawaida hili.
Kwamba yani siku ya leo imekuwa ni ya furaha sana kwa wana Simba. Tumeona mpira, naona Prison kilichowaponza yani ni ile ahadi waliopewa. Bwana wameufunga mwaka vizuri. Na sisi pia wana Simba yani tumeufunga mwaka vizuri.
Mmeenjoy.
Ya tumeenjoy.
Mimi niwashukuru sana na pia niwapongeze kwa hichi ambacho mmekipata usiku wa leo.
Pamoja sana Diego. Tuko pamoja. Endelea wanasema Simba si bodi litembee na bodi linatembea. Tuko pamoja mdogo wangu. Haya.
Agi, kwanza kabla sijajua hali yako nikupe hongera.
Asante.
Mzima?
Mzima.
Wa afya. Umeenjoy?
Kwani hivi kwenye wiki kuna siku ngapi?
7.
Basi hapo nimeelewa. Sasa hivi tunasalimiana, eh? Yaani ukikutana na mtu unamuuliza tu swali la kwanza. Kwenye wiki kuna siku ngapi? Majibu yake ndo furaha yangu ya leo.
Sawa. Ushindi wa goli 7 ni ushindi mnono msimu huu, msimu 22-23 wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Nataka kufahamu kama shabiki na mwanachama wa Simba unajivunia kiasi gani kushuhudia timu yako ikiandika rekodi hii kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara haswa msimu huu?
Kwanza nimshukuru Mungu. Ni timu ya kwanza ambayo imefunga magoli mengi kwenye msimu huu wa NBC. Afu ndo timu ya kwanza kupata hat-trick mbili kwenye mechi moja. Afu ndo timu ya kwanza kwa mara ya kwanza mchezaji anacheza mechi ya kwanza kabisa anafunga goli 3 na assist juu. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu sana. Kwanza ni furaha kubwa tunayo na kwa kweli Mungu ni mwema. Kama mnajua tulianzia kanda ya Ziwa tukampiga mtu 5. Tukalegea kidogo tukampiga mtu 3, sasa hivi tumekuja tumempiga mtu 7. Na hizi 7 ni kwa sababu tu hawa jamaa bana wa jela jela waleta jeuri. Wakaleta kwamba wao wana pesa, wanamdhamini kawapa milioni 30, hata hapa milioni 30 endapo akifunga Simba. Sasa sisi Simba tukaambia hiyo jeuri yenu ya pesa sisi tutawakomesha. Wakaongea kwa jeuri, ile press yao ya siku wanaenda kuahidiwa pesa ile. Nimeiangalia kupitia Mpenja, nikaisikiliza kwa makini kabisa. Nikaona Asukile anaongea kwa dharau. Nikamwambia Asukile, kama mimi nilichukua ile clip nikaposti kwenye peji yangu, nikamwambia wana Simba mnasikia? Sasa hii hapa itawaponza. Na kwa kweli kimewakuta kile ambacho wamekizungumza. Niliona leo Asukile alikuwa ananyanyuliwa kufanya sabu kagoma kabisa.
Amesusa.
Kasusa, we, wakati wa goli zilikuwa 5. Sasa hebu wewe niambie, hata atanyanyuka wapi? Ndio kiranja mkuu, kiranja mkuu.
Kazi hakuna tena.
Sawa. Kubwa leo kwenye ambao limetokea kwenye mchezo ni uwepo wa Saido pamoja na Chama kwenye kikosi ambacho kimeanza na performance yao imekuwa ni nzuri sana dakika 90. Nataka kufahamu unajivunia kushuhudia hichi ambacho wamekifanya siku ya leo?
Kama nimeangalia vizuri, Chama ametoa assist 3 au kama sio 3 2. Ya, kama nimeangalia vizuri anazidi kuongeza. Zile mbio zangu za MVP nafikiri bado mnazishikilia.
Nakumbuka.
Sasa umeona amekuja mtu mwingine ambaye kwa kweli na Chama wanaendana. Na tulikuwa tunahitaji mtu ambaye leo Chama akiwa hayupo, tuone kuna mtu ambaye anaweza akakava ile nafasi ya Chama. Sasa leo fikiria mtu ambaye ni hatari amekuja, hatari inacheza na hatari mwenzie kwa pamoja. Assist katoa Chama 3, magoli jamaa kafunga 3, Boko kafunga 3. Leo umeona namba 3 inatoa assist kwa namba 2, magoli 7. Hii ni combination ya Chama na Saido. Simba kwa kweli hapa for real. Kwanza mimi nimtakie radhi tu Saido. Katika watu ambao walikuwa na doubt Saido kuja Simba ni mimi mmoja wapo. Kwa hiyo leo namtaka tu radhi kwa vile tu nilikuwa napata hofu, lakini kwa kweli tumelamba dume, tumempata mtu. Kwa hiyo ile mahali magoli 3 aliyoyafunga na sisi tunampongeza, na assist na pia katoa tunampongeza, na Chama kafunga magoli, na I mean Chama katoa assist tunampongeza. Kwa hiyo combination yao iko vizuri na wamefanya kazi kubwa sana.
Agi, ni kupongeze kwa hichi ambacho umekushuhudia leo na pia ni uko kwenye kilele cha furaha.
Kwa kweli mimi na furaha, tunafunga mwaka vizuri, na kwa kweli kwanza niwatakie wanasimba wenzangu mwaka mpya mwema. Mwenyezi Mungu akitujalia kuona mwaka, niwatakie mwaka mpya mwema wenye furaha, wenye mafanikio. Tunaenda kwenye uchaguzi, tuchague viongozi ambao watakuwa ni sahihi na ambao watakuja kufanya mapinduzi kwenye klabu yetu. Kwa hiyo na Mpenja TV na mashabiki wa Mpenja nawatakia mwaka mpya mwema na wenye mafanikio, na nyie pia.
Asante, na wewe si pia tukutakie mwaka mpya mwema.
Asante sana.
Hey, Kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.